Simba wasi walisema hawachezi mechi kwa ajili hawaja train siku moja kabla. Sasa unafuata tu kanuni, kama kanuni zinamruhusu asicheze mechi kwa ajili haja train isichezwe, alafu huyo atakayekuja unaambia ni issue ya kanuni. Mimi ningekuwa sehemu ya uongozi wa Yanga, timu haiendi uwanjani.
Nasri.
Sasa nenda uwanjani kufanya nini? Rudishe nyuma akili yangu na nifikirie kurudisha timu uwanjani. Bodi ya ligi yote ivunjwe.
Wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Nasri Khalfan. Mzima kaka?
Alhamdulillah, vipi na?
Safi za wewe.
Alhamdulillah.
Vipi swaumu kali asubuhi?
Ama fresh.
Nasri, mambo mengi yanaendelea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan ndani ya Young Africans. Inasemekana wameelekea kasi kudai alama zao tatu muhimu. Kwa namna ambavyo issue ilivyo, Young Africans kupeleka malalamiko yao kasi, unaona wakipata suluhu? Tuanzie hapo.
Watapata suluhu kwa ajili CAS ni mamlaka ya usuluhishi ya kimpira. Kwa hiyo tunategemea watapata suluhu huko.
Ndio.
Yeah. Yes.
Kwa situation watu ambao wanaopaka hivi sasa wanajiuliza, Young Africans wameenda kuishtaki TFF, wameenda kuishtaki Simba, ama wameenda kuishtaki kitu gani haswa ambacho kimeshindikana kusuluhishwa hapa nyumbani?
Nafikiri wao walichoenda kukishtaki kule ni kwamba wanahisi uamuzi ambao umechukuliwa ni kama haukuwa sahihi. Kwa hiyo kama haukuwa sahihi, wapi wanaweza wakapata haki yao ni huko CAS. Kama haki yao wameshindwa kuipata hapa na kuna baadhi ya vitu wanaona vimeendeshwa ndivyo sivyo, basi CAS ipo maalum kwa ajili ya masuala kama hiyo. Na kwenda CAS mbona sio kitu kibaya, ni kwamba kuna vitu mmeshindwa kuvisuluhisha wenyewe, ndio maana kukawa na CAS, mamlaka ya usuluhishi wa masuala ya kimpira. Kwa hiyo wameenda kwenda kutafuta haki yao, wala sio kitu kibaya au kusema kitu cha nini, yani kitu cha kawaida tu.
Lakini kanuni zinasema pale mchezo uliweza kuahirishwa mapema kabla ya mwamuzi kuweza kufika uwanjani, lakini Young Africans walifika, hakukuwa na Simba hawakufika, lakini hakukuwa na mtu yoyote ambaye anaweza kusimamia mchezo.
Wao mimi sifikiri kwamba wameenda sijui kwa ajili wao, nafikiri walichoenda ni kwamba zile sababu ambazo zilitumiwa kuvunja ule mpira wanahisi kwamba kanuni hazikutumika, na wao tayari kuna gharama ambayo wameingia. Unajua hadi inapofika siku ya mechi watu kuna gharama zile za maandalizi, yeye ndo alikuwa mwenyeji wa ule mchezo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana klabu anakuwa ameweka nguvu zao pale. Sasa haiwezekani tu kwa nguvu yote ambayo ameiweka, maandalizi nini, alafu unakuja tu kumwambia mtu mechi haichezwi bila ya kutumika kanuni yoyote. Sasa zile gharama nani anaingia? Kwa hiyo nafikiri wao wameenda kufuata haki yao kutokana na hapo, yani kwamba issue sio, inawezekana sio, sijui kama ni alama tatu au nini, lakini kule kuvunjwa kwa ule mchezo, je, kulikuwa ni halali ama si halali? Kama si halali ndo wameenda kutafuta haki yao huko. Kwa hiyo issue sio tu alama tatu, lakini kuna gharama ambayo watu wameingia kufika hadi siku ile ya mchezo. Na kama kweli mchezo unavunjika, inabidi uvunjie kweli kwa sababu ambayo ipo kikanuni, lakini haiwezekani tu mtu ameamua huko mechi haipigwi basi haipigwi, alafu zile gharama ambazo watu wameingia nani ambazo wanazifidia? Kwa hiyo nafikiri kesi ipo hapo zaidi.
Kwa kesi ya Young Africans mpaka hivi sasa sio issue ya alama tatu. Wanataka
Mimi sijui kama ni issue alama tatu, lakini mimi ninachokwambia issue sio alama tatu tu peke yake. Inawezekana wakawa wanahisi kwamba wanastahiki alama tatu, lakini vile vile kama labda tu mathalan kwamba labda issue sio alama tatu, lakini pia kuna athari ambayo wameipata, kuna gharama ambazo wametumia, kuna nguvu ambazo wameziwekeza. Sasa zile zote ni nani ambazo anawajibika? Yani kwa hiyo issue sio kwamba sio alama, lakini nimesema issue sio alama tatu tu peke yake. Yani kuna angles nyingi hapa ambazo Yanga anahisi kwamba anawezekana akawa ameathirika, miongoni mwacho ni hayo maandalizi. Chengine ni kwamba lazima tuwe na discipline kwenye mpira. Haiwezekani tu from nowhere mtu yeyote anaweza tu akaja akavunja mechi isichezwe. Lazima watu waendeshe vitu kwa kutumia kanuni tulizonazo. Kwa hiyo kama kanuni hazikufuatwa kuvunja ule mpira, bado Yanga atakuwa na haki ya kwenda kuitafuta huko CAS.
Ndio. Kauli ya rais wa shirikisho la mpira nchini kwetu Tanzania Wallace Karia imeweza kuzua mjadala kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza. Kwako wewe kama mchambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, Wallace Karia alikuwa sahihi kwa upande wake kutoa kauli yake na cheo chake?
Kauli ya
Kutaka viongozi wa Yanga waweze kujiuzuru.
Kasema viongozi wajiuzulu au
Alisema wao wakiona kama wana makosa basi wanaweza nao wakajiuzuru kwa upande wao.
sasa mimi nimesikia sijui kasema
Wajitafakari na wao
kama wanataka viongozi wa bodi ya ligi wajiuzulu na wao wapo salama, na wao labda wana madhaifu yao na wao hawapo salama, labda kitu kama hicho. Sasa mimi binafsi ni kitu ambacho kimenisikitisha. Kama viongozi wa Yanga hawapo salama na kama wana matatizo yao, sasa kwa nini kama yeye president ahakikishe hao viongozi kuwajibishwa? Yaani wewe unakaa tu siku zote unaacha watu kwenye mpira ambao hawatakiwi kuwa salama, alafu wewe unawaangalia tu wanatuharibia mpira wetu. Wewe ndo president ambaye ndo unatakiwa kuwawajibisha hao. Lakini sasa inapotokea issue kama hii, waliopo chini yako, waliopo kwenye chini yako, sijui bodi ya ligi na nini wameharibu, alafu wewe unaenda kutumia makosa ya wale kuja kuhalalishia makosa hayo. Sasa hapo utakuwa unatuharibia mpira. Hatupo hapa kutumia kosa la viongozi wa Yanga kuja kuhalalishia makosa ya bodi ya ligi. Kama Yanga wana makosa na viongozi wao hawatakii kuwa kwenye mpira, tunaomba waondoshwe kwa ajili watakuwa wanatuharibia mpira. Tunahitaji kwenye hizi taasisi kuwe kuna watu wa mpira. Sio ikitokea huku kwake yeye kumeharibika aje aseme na hata nyinyi kwenu nyinyi mbona kuna vitu vya ovyo. Kwa hiyo hapa tuendelee ovyo. Sasa tukiendelea kwa huko ovyo na huko ovyo, sitakuwa watu wa ovyo total sasa. Na haitaki kuwa hivyo. Yeye ndo president, aende akawajibishwa, Yanga awajibishwe waliopo chini yake. Si ndo kitu ambacho tunataka. Sisi tunataka mpira uendelee mbele, si hatutaki Yanga waendelee kwenye kama wanaendelea kwa njia ambayo sio halali, hatutaki hivyo. Sisi hatupo hapa kwa ajili ya Yanga na wala hatupo hapa sijui kwa ajili ya bodi ya ligi awepo nani na nani. Sisi tupo kwa ajili ya mpira, tunataka kuona mpira ufanikiwe. Lakini sasa anapokuja president, nyewe huko mpo salama na huko hapo salama, twende hiyo haikubaliki.
Hiyo haikubariki.
Hiyo haikubaliki. Yaani hiyo inatia shaka ndugu yangu. Yaani hiyo mbaya.
Ameteleza.
Sio yani huko kuteleza si bahati mbaya. Yaani hiyo ni mbaya, ni mbaya. Yaani unajua kwanza yeye hajasema kwamba bodi ya ligi hawana kosa. Lakini anachokisema kwamba kama mnataka wajiuzulu na nyinyi huko mpo salama. Kwa hawa sawa, bodi ya ligi wana makosa, lakini wale kule hawapo salama. Kwa hiyo anahalalisha kosa kwa kosa. Lakini kama tunataka mpira uendelee, manake ni nini? Wale walipo hapo salama wawajibishe. Hawatakii kuwepo kule kwa ajili hawapo salama. Na umewaacha hapo salama. Na wewe ndio president. Kwa hiyo kwenye mpira tayari kuna watu ambao hawatakiwi kuwa na unawajua unawaacha. Na unatumia makosa yao kuja kuhalalishia huku wengine ambao pia wamekosea. Sasa hivyo tunaharibu mpira. Ili tuendelee ni kwamba wote ambao hawatakiwi kuwa kwenye mpira waondoshwe. Ndio tulikuwa tunategemea yeye afanye hivyo. Lakini sasa anavyo hiyo mbaya hiyo.
Ndio. Young Africans mpaka hivi sasa tayari washatoa msimamo wao wenyewe, wamesema mechi nyingine ya dabi kwa wao hawawezi kwenda kucheza. Lakini ukiwasikiliza bodi ya ligi wanasema wanapanga tarehe mpya. Simba wanasubiria tarehe mpya. Kwa namna ambavyo hii scenario inavyoendelea, unaona mchezo huo ukienda kuchezwa ama busara zianze kutumika mapema, kwa sababu kwa upande wa Young Africans wanaonekana hawana imani hiyo.
Mimi ningekuwa sehemu ya uongozi wa Yanga, timu haiendi uwanjani.
Nasri.
Sasa nenda uwanjani kufanya nini? Yaani iendelee hivi hivi afu timu iende uwanjani? Timu haiendi.
Kivipi?
Sasa si watu wamefanya vitu vya hovyo hapa, alafu watu wafunike funike tu vitu viendelee hivi hivi. Yaani angalau nirudishe nyuma akili yangu na nifikirie kurudisha timu uwanjani. Bodi ya ligi yote ivunjwe.
Kwa wako sahihi kuwa na kutokuwa na imani na bodi ya ligi.
Wapo sahihi, si wameshindwa kusimamia kanuni tena, sio kwenye issue ndogo, kwenye issue kubwa. Yaani ni issue ambayo ni sensitive, watu wameingia hasara. Na vile vile mpira upo pale kwa ajili ya mashabiki. Mashabiki wamekosewa, tena wamekosewa vibaya mno.
Yaani haiwezekani watu wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja nalipia wameharibu nini, alafu hamwaheshimu, mnawavunjia tu mchezo kiholela. Sasa hii ni vitu vya namna gani? Sasa kwa vyote vile ambavyo vimefanyika hivi vya hovyo vya kuwakosea huyu huyu, basi at least watu wawajibishwe, tuone kwamba kwa lile kosa ambalo limefanywa huyu na huyu kawajibishwa. Lakini lipita hivi hivi, yaani huku kote walipokosewa mashabiki heshima, alafu leo hii twende hivi hivi kwamba ni mashabiki hawana thamani yoyote. Zile nguvu ambazo timu zimetumia kujiandaa na huu mchezo, gharama, kwa hiyo ziende hivi hivi, yani kwamba hakijatokea chochote hapa. Kwa hiyo yani hao ni nani ambao walikosea hivi hadi kila kitu kiachwe hivi? Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo at least haya maumivu ambayo watu wamepitishwa, basi angalau mtu ya mkumbe kwamba huyu alikosea hichi na aliathiri watu kwa kiasi kikubwa, angalau amewajibishwa, lakini yupo pale pale. Kwa hiyo alichokifanya ni sahihi tu kwamba akikuwa na athari yoyote, hiyo mbaya, hiyo haitakii. Kwa hiyo Yanga kwa kusisitiza na kwa kuonyesha kwamba lile jambo lilofanyika siku ile ni kubwa, wasipeleke timu. Yaani wagomee kabisa kabisa, ili kuonyesha tu. Unajua saa nyingine unaweza ukachukua hatua fulani kwa kuonyesha kwamba wewe ulichofanya ni kosa, sio kwamba labda una haja sana, lakini unaonyesha tu ile. Kwa mfano yani unaweza tu kumwambia mtoto wako, bwana, kama wewe umefanya hii hela nimekupa ya shule, sijui umeenda kuifanyia kitu kingine ambacho hakifai, leo sikupi hela. Sio kwamba huna uwezo wa kumpa, lakini unamuonyesha tu kwamba hii hela ninayokupa kazi yake ilikuwa ni hii, lakini kwa mfano hiyo hela anaenda kushindia banda la video, unaona kwamba hii sio ya banda video, hii ya nauli ya kwenda shule au kufanya hivi. Kwa hiyo unamuonyesha. Kwa hata Yanga lazima watumie hii alofanya lile, angalau amechukua, lakini hao wao unawabakisha tena ndo anaendelea kuwaendesha. Hiyo haitakiwi.
Kwa hiyo Nasri, hutaki kumuona mzee Mguto akiwa madarakani?
Sasa mimi sijizungumzii, hasa mimi nisimtake Mguto awe madarakani, mimi nani? Lakini mimi nazungumza kwa niaba ya viongozi wa Yanga na kuwafikiria watu ambao waliathirika pale, na sio Yanga tu, kuna hao watu wenye haki za matangazo, promotion ambayo wameifanya.
Ya Watanzania walio
Kuna watu pale watakuwa wamelipwa, zile kazi haziendeshwi bure, ile promotion, yani promotion haiwezekani kama inajiendesha tu wenyewe, watu wanatumia gharama zao kwa
Lakini sababu za Simba zilikuwa zina mantiki kiasi hicho?
za kufanya nini, za kuto kucheza. Yani sasa unajua mchezo haujachezwa sio kwa sababu za Simba
Simba si walipeleka barua?
ya kuomba
Walitoa barua.
walitoa msimamo wao hadharani. Simba wasi walisema wachezi mechi kwa ajili hawaja train siku moja kabla. Sasa unafuata tu kanuni, kama kanuni zinamruhusu asicheze mechi kwa ajili haja train isichezwe, alafu huyo atakayekuja unaambia ni issue ya kanuni. Wote hatuwezi tukapingana na kanuni. Kwa ajili hata Yanga atakuwa amezipitisha hizo kanuni. Lakini kama kanuni haisemi hivyo, wewe umetumia nini kuamua hichi kitu? Kwa hiyo issue sio kwamba Simba kataka nini au issue kwamba tunaenda kwenye mwongozo wa namna gani. Inabidi tufuate kanuni na miongozo inavyotaka, lakini kama umetupeleka kwenye njia ambayo haistahiki ndio hivyo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kanuni ambayo inasema kwamba timu isipopata nafasi ya kutrain basi isicheze mechi. Na kama hakuna kanuni hiyo basi uhalali wa kugomea mechi haukuwepo. Mpaka kuwe kuna kweli, kuna kanuni kweli inayosema kwamba kisipotokea hichi hautakiwi kucheza mechi, ndio mtumie kanuni hiyo kugomea. Lakini kama hakuna kanuni hiyo, wao huo mgomo wameupata kutoka kwenye kipengele gani? Yaani wao nguvu hiyo wameitoa wapi? Kama hakuna nguvu hiyo, bodi ya ligi walitakiwa nini? Bwana, hii sababu mloileta kikanuni hairuhusu mchezo kuvunjwa. Mechi ipo pale pale, msipotokea mnajua mtakuja kukatwa alama hapa na wapinzani wenu watapewa point 3 na magoli 3, afu yaje mengi. Wao wasingeenda. Hayo sasa ni mengine, Yanga angepewa chao. Lakini sasa bodi hawajafanya hivyo, wameenda kuvunja mchezo. Kwa hiyo Simba hapa saizi hayupo tena kwenye matatizo. Yaani huwezi kusema eti Simba ndo kafanya mchezo. Sio kweli, sio Simba, ni bodi ya ligi. Simba alitakiwa aachwe. Unaona siku ile Al Ahly na Zamalek. Ahly alishaweka msimamo wake mapema kwamba mimi siji kwenye hiyo mechi. Lakini kule wale wa Misri hawakusema kwamba mechi haipo kwa ajili, walisubiri hadi muda wa mechi ufike kweli Ahly wasiende, na Ahly kweli hawakwenda. Kwa hiyo ile ni nyingine. Lakini huku Simba akasema hivi, bodi ya ligi wamefanya hivi. Kwa hiyo issue hapa sio Simba tena, issue ni bodi ya ligi.
Ijitafakari.
Ijitafakari.
Washa nini wameshapelekea matatizo yamekuwa makubwa wakati alikuwa ni madogo tu toka mwanzo. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea.
Shukrani sana Nasri.
Shukrani.
Asante.